Kwa jina naitwa Teresa Mikulausi Umela. Kwanza kwenye TASAF alinikata jina langu alikutoka mpaka leo, na ni matatizo ninayo. Wanasema sisi hatupati hela, lakini vijana nao uwezo wa kufanya kazi wanapata hela. Sisi wazee tunabaki. Kwa nini sisi wazee tubaki? Wamama wanaokuwa na nguvu na waume zao wanapata hela. Naomba mkuu wa mkoa unisikilize vizuri na kuagiza ukamwambia Mama Samia hivi, kuna wazee wanaangamizwa, kuna wenye mimba wanaangamizwa, kuna watoto wanaangamizwa. Tukifa sisi wazee mtashauriwa na nani?
Kasunkwi, pia mimi ni mkazi wa Kilando.
No.
Swala la TASAF kwa wale sisi wanufaika, mwaka jana tuliambiwa tulime barabara. Sasa mimi ninavyojua wafadhili walitoa msaada huo kwa ajili ya kulenga kwa wale ambao ni maskini, lakini cha ajabu ni kwamba tunawekewa masharti yasiyokuwa na msingi, na wakati wale wafadhili walilenga kwamba hawa watu inatakiwa kusaidiwa, sio kwamba mpaka wafanye kazi. Na ajabu ni kwamba na walemavu wakaingizwa mle kwenye hiyo kazi ya kulima barabara, na wakadai kwamba mlemavu yoyote asiyelima barabara anakatwa jina, kitu ambacho kinasikitisha, kitu ambacho kina
TASAF ulianza na Mzee Mkapa, kweli au si kweli? Mimi nilikuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini kupitia chama kinaitwa NCCR Mageuzi. Ni ya mwenye hela, na taarifa nayopewa, kazi ambazo mlifanya, mlifanikiwa mkapata kitu fulani ambacho hakikuwepo, kitu kizuri. Kweli au si kweli? Tusikatae kufanya kazi hata kama hatupewi hela na mtoto wa tajiri wa TASAF aliyefariki. Tumeelewana vizuri? Hata kama hatupewi masharti hayo, hata kama hatuna hela ya TASAF, kuna vitu ambavyo tukifanya sisi wenyewe katika jamii yetu, kama vinatuletea mambo mazuri, tusiache kujihudumia wenyewe. Sawa sawa, ndugu zangu. Sasa mama wa TASAF, karibu.
Ni kweli sera ya TASAF hairuhusu walemavu, wanawake wajawazito, wale na wazee kuanzia miaka 66 na watoto chini ya miaka 18 kufanya kazi. Wanapata ruzuku isiyo na masharti. Na kipindi Bwana Florence wanafanya kazi, kwa kipindi hicho sikuwepo, mwenyekiti alikuwepo, ndo maana niko naye hapa atoe ufafanuzi ilikuwaje.
Mwenyekiti oye!
Asante kwa kuwa umeanza kuielezea vizuri. Ni kwamba kama alivyosema Bwana Flore, tulipata maelekezo kutoka kwa mratibu TASAF wilaya kwamba mnufaika yoyote lazima ashiriki kazi, kwamba ndo mpango sasa wa wadhamini walipofikia hapo. Kwa kweli tukawaambia wote, wazee, walemavu na watu wote ambao wako kwenye TASAF kwamba lazima mfanye nini? Mfanye kazi. Nabii yake akasema kwamba kama watakuwa hawawezi basi waajiri watu.